Asante sana Mtanzania, bado tunasisitiza kwamba huu ni msimu mpya, hutajutia. Na sasa katika habari Clouds, kikubwa ni mama mgeni anaitwa Tochi. Tamulika hapa, lakini pia sitaishia kumulika tu, mwewe hali kadhalika na uchumi zoni tutakuwa naye hapa tukiweza kuangalia masuala mbalimbali ya ndani na nje ya nchi, lakini pia huwa tunaishia na viwanjani, tunapelekwa katika juma hili la kwanza. Fatma Likwata amekuwa akitupeleka viwanjani na taendelea kuwa naye leo hii Ijumaa tukielekea mwishoni mwa juma. Fatma, bila shaka upo chumba cha pili hapo.
Na kupata kwa uzuri kabisa Kusolwa. Niambie.
Tunaelekea mwisho wa juma sasa.
Ya, tunaelekea mwishoni mwa juma. Leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, kesho Jumapili. Tumezoea siku za weekend tunatoka tunajiachia sehemu mbalimbali, lakini kutokana na virusi vya corona na serikali imeshatoa tamko kuto kwenda katika sehemu za mikusanyiko. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi tukiheshimu lile tamko lao, kukaa nyumbani badala ya kwenda kwenye sehemu za starehe, kwenye mabao kama ambavyo tumeshaona kwamba kuna mabaa mengine watu wamekutwa kula wakiendelea na shughuli zao na wakachalazwa bakora.
Basi bila shaka baadaye kwenye michezo utatupeleka na tuweze kuona matukio makubwa hasa kuelekea mwishoni mwa juma.
Sawa sawa Kusolwa.
Na tahadhari hiyo. Asante, utakuwa naye baadaye Fatma Likwata. Mimi ni Godfrey Kusolwa, kaa hapo hapo. Tochi moja kwa moja, wakati wa Tanzania wakiwa kwenye siku ya kwanza tu ya kufunga na maombi maalum kwa ajili ya kuliombea taifa dhidi ya janga la virusi vya korona. Huko nchini Malawi wananchi wameingia mtaani kupinga marufuku ya kutotoka nje iliyokuwa ianze kutekelezwa leo usiku. Kufahamu zaidi ni nini kimejiri huko, ninaye Mtanzania ambaye anaishi katika jiji la Lilongwe, moja kwa moja kuweza kuzungumza nasi hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko Lilongwe. Karibu sana.
Kuna shida ambayo inataka kutokea, hata tujui itakuwaje, kutokana na tamko la rais alilolitoa juzi kuamkia jana kwamba kila Malawi akae ndani siku 21 kwa ajili ya huu ugonjwa ulioingia. Ni bora kila mtu akae ndani ili watu kidogo anakuwa anajaribu kama kuwaokoa kwa njia fulani, kwa maana watu wanazidi kuugua. Mpaka sasa hivi taarifa ni kwamba watu 16 wagonjwa Malawi nzima. Kwa hiyo anajaribu kuwaokoa kwamba watu wakae ndani wasije wakapata ugonjwa, hataki makusanyiko, masoko kayafunga, baa zimefungwa, shule zimefungwa. Kwa hiyo hilo tamko ni kama limewashtua Malawi sana, kwamba Malawi ambao wapo wengi wao wana maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo ukiwafungia ndani, naona wameona kama haiwezi kuwa suluhisho kabisa. Wanakataa, wamegoma nchi nzima.
Hayo ni yale ambayo yanaendelea hivi sasa kule muda sio mrefu nchini Malawi, lakini tunazungumza pia na kwenye line na Mtanzania ambaye anajua vizuri mji wa Lilongwe kuhusiana na agizo hilo, na hasa kikubwa ni kuhusiana na maandamano hayo. Frenki Kando, wewe unajua sana mji wa Lilongwe, kulikoni?
Malawi ina kesi 16 zilizothibitishwa za ugonjwa wa coronavirus na vifo viwili. Muungano wa watetezi wa haki za binadamu ulikuwa mahakamani kutafuta mashtaka dhidi ya kufuli ambayo bado haijapewa. Kutoka kwa kile ambacho kimeonekana kwenye barabara za Malawi, kuja siku la Jumapili kutakuwa na machafuko, kwani idadi kubwa ya washairi ni duni na wasioweza kuishi kwa wiki 3 zilizofungwa.
Asante Frenki, na bila shaka ni kwa kifupi tu yale ambayo yanakuwa yakiendelea huko. Na moja kwa moja sasa tuangalie, ni kubwa ni kwamba mahakama ya nchi hiyo imesitisha kwa siku zuio la kutoka nje hadi Aprili 24 itakapotoa maamuzi. Sasa huko ni Malawi. Hem, turejee hapa ndani ya Afrika Mashariki kwenye jumuiya yetu ya EAC na hasa tujikite pale nchini Kenya baada ya kuyashuhudia ya Malawi. Swala la uvaaji wa barakoa au mask limeweza kuchukua sura mpya. Mwanahabari Samuel Musita yuko nchini humo, bila shaka Nairobi hapo. Tuambie kinachojiri sasa.
Mwanzo ilikuwa ni kama si amri, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni amri, na serikali imesema kwamba yeyote ambaye anatoka nje ama kutumia usafiri wa umma na kutangamana na Wakenya wengine, basi ni lazima, msikilizaji au mtazamaji, ni lazima Avae barakoa ama vitamvua, na usipofanya hivyo basi kuna faini ambayo ukikamatwa na polisi utatozwa ambayo ni 20,000 za Kenya au kufungwa. Sina uhakika ni kufungwa kwa muda gani, lakini faini ni hiyo shilingi 20,000. Ila swali kubwa ambalo ama swali kuu ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza ni sawa, serikali inaagiza watu kwamba kwa sasa hivi sharti wavae barakoa ama vitamvua, lakini swali ni je, vitamvua hivi ama barakoa hii zinapatikana kwa urahisi katika soko la kawaida? Swali hata hivyo limekuwa pia ni swali lingine, hata hivyo limekuwa ni upatikanaji, kama zinapatikana ndiyo, lakini kwa bei gani? Mkenya wa kawaida je, anaweza kumudu kununua vitamvua hivyo kwa sasa, na ikizingatiwa hali ngumu ambayo anaishi kwa sasa hivi?
Haya ni yale ambayo yanaelekea huko, yanatokea kule nchini Kenya, na watu sasa ni lazima uvae barakoa. Bila shaka Samuel Musita, kama kutakuwa na mengine mengi ya kujuza baada ya agizo hilo, pengine tutajuzana katika habari zetu zinazoendelea. Lakini kwa ujumla ukiangalia kwa tathmini, nchi za Afrika zimeendelea kuchukua tahadhari mbalimbali kupambana na kusambaa kwa virusi hivyo. Kama unavyoweza kutazama hapo ni kwamba shirika la afya duniani WHO limesema huenda Afrika ikawa kitovu kipya cha mlipuko wa virusi vya korona. Hii ndio habari mbaya kabisa kwa Afrika hii leo. Lakini shirika hilo limedai kwamba virusi hivyo vinaonekana kusambaa katika maeneo ya vijijini, hasa mashambani. Na pia limedai bara hilo halina mashine za kutosha za kuwasaidia wagonjwa kupumua ili kukabiliana na mlipuko huo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo janga hili litakuwa kubwa kwa Afrika. Hadi sasa kumekuwa na zaidi ya visa 1,000 na zaidi ya maambukizi 18,000 kote barani Afrika kufikia sasa, ijapokuwa inaelezwa viwango hivyo viko chini zaidi ya vile vinavyoonekana katika baadhi ya mataifa ya Ulaya na Marekani. Kwa hiyo Afrika tuangalie, tuendelee kuchukua tahadhari kwa kiwango kikubwa kabisa. Sasa wakati hao yakitokea Afrika, tuangalie Watanzania leo tukiwa tumeingia siku ya kwanza tu ya maombi na sala maalum kwa ajili ya taifa la Tanzania kufuatia maelekezo ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aliyoyatoa jana tu katika akaunti yake ya Twitter, akiwataka Watanzania kufunga na kusali kila mmoja kwa imani yake ili kumwomba Mwenyezi Mungu aliepushe taifa na janga dhidi ya korona. Baadhi ya viongozi wa dini mfano leo wameweza kuzungumza na Clouds TV Habari na kutoa maoni yao kuhusu hatua hiyo, na tunaye hapa kiongozi wa Waislamu ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi. Mtazamo wako ni nini?
Tumetoa taarifa mikoa yote, lakini bado tunatoa tena taarifa kwa mikoa yote, wilaya zote na Waislamu wote kwa ujumla na taasisi mbalimbali, tuendelee kuiunga kauli aliyoizungumza Mheshimiwa Rais ya kutuomba tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atatukubalia tuifanye hiyo kazi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga hili zito. Na kwa Mwenyezi Mungu kitu kama hiki ni chepesi kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe tumuombe radhi Mwenyezi Mungu, tumuombe rehma Mwenyezi Mungu, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutubie kwake.
Naam, ni Sheikh Abubakar Zuberi, Mufti wa Tanzania, katika line ya simu akituambia kuhusiana na mtazamo wake baada ya maelekezo ya rais ya kuliombea taifa. Lakini kwenye line ya Skype tunaye Dr. Anapadri Charles Kitima, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Bila shaka nayo mengi ya kutuambia, na hivi sasa ukiwa nasi katika line kwanza kabla ya kutuambia maelekezo ya rais, kuna ule waraka ambao umetoka wa maaskofu wa Katoliki, huu ukoje?
Sayansi pia imeonekana kwamba mtu anayeimba anatumia nguvu nyingi na pumzi inatoka kwa kasi ambayo kama kuna mmoja anayeimba kwenye ibada na ana maambukizi, anayaeneza kwa njia ya hewa kwa rahisi zaidi kwa wengine. Kwa hivi tumepewa maelekezo na maaskofu kwamba tusitishe mazoezi ya kwaya na kuimba ibada za kwaya kwenye kanisa. Lakini tumependa pia kukumbusha watu, kusisitiza waumini wenyewe wawe makini sana kutumia hizi maski za kufunika mdomo.
Kwa sababu tunaona kabisa tunapoenda kwenye maeneo ambayo tunafanya kazi za kawaida, sijui kulima, kuchunga, kufanya shughuli sokoni na kadhalika, inabidi watu wajikinge kwa kuvaa hizi maski vya kufunika mdomo na pua.
Labda Padri Kitima, nini sasa maoni yako katika hizi siku tatu za kufunga, kusali na kuomba?
Tumemshukuru sana Rais kutambua ukweli huu kwamba kuna Mungu katika nchi yetu na watu wanamwamini Mungu na wanamfuata Mungu. Na hivi kama tuna imani na Mungu aliyetuumba, basi wote wa Tanzania katika dini zetu zote tukae siku tatu tusali kwa pamoja, tumuombe, tumwambie tunaangamia watoto wako, tuokoe kama taifa la Tanzania, nchi yako ambayo sisi tuko chini yako na tunakutambua. Tumeona rais amefanya vizuri sana, lakini hiki kitu pia kipo kisheria katika ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni Padri Dr. Charles Kitima akihitimisha mazungumzo hayo ya moja kwa moja kupitia njia ya Skype kuhusiana na mtazamo wake na katika siku hizi tatu za kusali, kuomba kwa maalum kabisa kwa ajili ya kupambana na janga la corona. Lakini ukiachana na maono hayo ya viongozi wa dini, pia baadhi ya wananchi wameungana na viongozi hao kuelezea hisia zao namna walivyopokea ujumbe wa Rais Magufuli wa kuliombea taifa. Hao ni miongoni mwa wananchi.
Naungana na maelezo ya Rais, namuomba Mwenyezi Mungu kwa dini yangu ya Kiislamu atunusuru na hili janga, watoto wasome, wafanyakazi waende kazini, na sisi tunao kwa nyumbani tuyafanye yale yanayotakikana kuyafanya hapa nyumbani kujenga taifa letu.
Sisi kama Waislamu, Shura ya Maimamu mkoani Mtwara ilikaa na kuzungumza kwa pamoja kwamba inatakiwa tuwe tunafanya dua kwa pamoja katika kila kipindi cha swala kinapofika. Kwa hiyo ilikuwa tangu tarehe 27 mwezi wa 3 ilianza hiyo, lakini kwa kuwa rais na yeye katamka hilo, basi tunaungana naye pamoja, tutakuwa tunaomba, lakini pia naomba wananchi wengine ili swala wasilipuuzie yani.
Pamoja na wataalamu wa afya kutuelekeza na kutupa maelekezo kwamba tufanye hili na lile na lile, lakini jambo kubwa sana ni kumwomba Mungu, na Mungu anaweza akatuepishia hiki kikombe, kwa sababu kwa kweli imekuwa ni janga, na si la Tanzania tu, ni janga ambalo ni la nchi nzima, la taifa zima, la dunia nzima. Kwa hiyo mimi naliunga mkono moja kwa moja. Kwa hiyo mimi binafsi na mimi naungana naye kwa ajili ya kufanya maombi kuanzia leo.
Kazi anazofanya Magufuli rais wetu anapambana nalo. Kwanza, hakuna katika Tanzania janga lililotokea kama hili, hata vita hii inazidi hata vita ni kubwa, lakini anapambana na tunamuunga mkono moja kwa moja. Kwa mfano ya maombi ya leo tuko na mia ya mia.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na imetangaza kwamba kuongezeka kwa watu 53 wenye maambukizi ya virusi vya korona na kusababisha jumla ya visa au kesi za korona nchini kufikia 147. Na Dar es Salaam kuna wagonjwa 34, Zanzibar 10, Kilimanjaro 1, wakati pia mikoa mingine wako mgonjwa mmoja mmoja, Mwanza, Lindi, Kagera na Pwani. Tuendelee kuliombea taifa kuweza kuepukana na janga hili la virusi vya korona. Tuangalie bado masuala hayo ya maambukizi ya korona. Baadhi ya wabunge wametaka serikali sasa kupunguza misongamano wa wafungwa na mahabusu magerezani katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona. Recho Chizoza yupo mkoani Dodoma, taarifa yake inafafanua.
Ni siku mbili mfululizo hotuba za kambi rasmi ya upinzani bungeni zinakwama kuwasilishwa, jambo ambalo spika wa bunge Job Ndugai amelizungumzia.
Hotuba hii kurasa wa kwanza mpaka wa mwisho haigusi chochote kuhusu bajeti. Hakuna panaposema si fungu fulani au nini, hakuna. Ni hotuba inaelekea kama zinaandikwa na watu fulani mahali ambao hawajui hasa kinachoendelea hapa ni nini. Ukitazama hotuba ya mwenyekiti wa kamati iliyosomwa na Najma Giga na mnayo humo, tazama utaona inavyojielekeza kwenye subject matter ambayo iko mbele yetu.
Hotuba hiyo iliyokwama leo ni ya Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo katika kujadili baadhi ya wabunge wameiomba serikali kupunguza msongamano wa wafungwa na mahabusu.
Kwenye kesi ambazo zimekaa siku 60 na bado hazijaanza kusikilizwa, kwamba wana uwezo pia wa kuzifuta. Kwa hiyo tuombe sana, kwa sababu DPP ana haki ya kurudisha mashtaka haya baadaye.
Kwa mujibu wa kifungu namba 91, basi mahakama nazo zione zile kesi zote ambazo zimekaa zaidi ya siku 60 hazijaanza kusikilizwa, basi kesi zote hizi wawaachie hao watu ili waweze kuendelea na mambo yao.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi ameelezea sababu za kuwepo kwa msongamano magerezani.
Ni ukweli kwamba mahabusu hizo zilijengwa kipindi cha zamani ambapo population ya mahabusu na wafungwa ilikuwa ndogo, na kwa sasa hivi bado tunaendelea na majengo hayo hayo, kwa hiyo hayatoshi.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustino Mahiga amesema shughuli zote chini ya wizara yake zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria.
Katika Transparency International, Tanzania iko juu sana kati ya nchi ambazo zinaongoza katika kupambana na rushwa na kuwa na serikali bora na serikali yenye kuwajibika.
Bunge limepitisha bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka wa fedha 2020-2021 kwa ajili ya utekelezaji.
Haya, tochi yetu ndio imeweza kumulika hayo, lakini sasa leo ni Ijumaa na Ijumaa kuna mambo matamu sana. Sasa vipuri maarufu kama spare katika vyombo vya moto ikiwemo bajaji, bodaboda na magari makubwa na madogo, nyakati zote vinapaswa kupatikana bila kujali ni majira ya usiku au mchana, ili kumwezesha mtumiaji wa vyombo hivyo kutekeleza majukumu yake kama kawaida. Usiku kama mchana leo inawamulika tena kwa tochi kubwa wamiliki wa maduka ya vipuri wanavyoendesha shughuli zao katika nyakati za usiku. Usiku kama mchana, tunachokitazama leo ni kuangalia vipuli katika vyombo vya moto vya bajaji na pikipiki za magurudumu mawili maarufu kama bodaboda. Hizi nyakati za usiku wao ni kama mchana, lakini wanahitaji sana vipuri ili vyombo vyao viweze kuwa salama. Nyakati za usiku ni kama mchana tu kwa baadhi ya mafundi na wauzaji wa vipuri. Kama fundi huyu na mmiliki wa duka la vipuri wanasimulia wanavyoendesha shughuli zao nyakati za usiku.
Kutoka sehemu nyingine ambayo ni ofisi, ukatoka ukachukua spana, jeki, ukaenda ukachukua tairi, ukaja ukaziba, ukatengeneza, ukaenda kufunga kule, ukamaliza, ukarudishia vifaa ofisini, basi maisha yanakwenda. Vitu kama hivyo vinatokeaga mara kwa mara.
Kuna siku nishakupiga siku simu kama saa 8. Nishakuja kama mara 4 mara 5 waga nakuja mtu anakuja kama mtu anataka service. Unakuta mtu kama gari mtu anataka kusafiri. Anataka sasa service mtu afanye usiku ile ile kesho asubuhi akifika saa 11 tu ili aondoke. Kuna unakuta ananipigia simu anakuja hapa. Mimi namfungulia duka nampa service nzima. Afu anaenda kufanya shughuli zake mwenyewe. Sababu usiku sana wanapita watu wengi. Kuna mwingine anapita hapa ataka aongezee mafuta breki gari, au anataka aongezee oili, au anataka afanye hivi, ni tunakuwa hivyo.
Peter Zakaria ni mmiliki wa duka la vipuri katika eneo la Big Brother Manzese. Akazungumzia swala la corona lilivyowapa wakati mgumu wao na madereva.
Ni kubwa sana hasa wakati wa janga hili la corona. Unakuta wateja wengi wanafika hapa, kuta mteja anasema tumsaidie, yuko hovyo, mambo hayaendi barabarani, yuko mambo yako hovyo. Maana kama tunavyoona kwa sasa hivi serikali imeruhusu daladala nyingi zinakuwa zinabeba abiria.
Je, wateja nao wa vipuri nyakati za usiku wanapatikana? Huyu ni mmoja wa wateja kwake anaotegemea sana wauzaji hao wa vipuri.
Tunashukuru wanatuokoa kwa usiku. Changamoto za barabarani huku na huku, mara umeingia hivi umerudi hivi, ndo kama hivyo, mpata ajali umevunja jumba la taa, ndo kama hivyo. Nimekuja kwa fundi ananisaidia matatizo madogo ya hapa na pale.
Kutoka Big Brother Manzese, usiku kama mchana, haina la ziada. Tulikuwa tukiangazia swala zima la umuhimu wa vipuri. Imebainika wazi kwamba vipuri kumbe nyakati za usiku ni kama nyakati za mchana, ni muhimu kwa wadau wote wanaoshughulika na vyombo vya moto kuweza kuhakikisha kwamba wanapata vipuri hivyo wakati wowote na kuendelea katika mchakato wa kuweza kuendelea na safari katika vyombo vyao hivyo vya moto. Hatuna la ziada katika usiku kama mchana. Hadi wakati mwingine, huu ni Usiku Kama Mchana.
Haya, licha ya Mwewe kuwa na jicho kali la kuona matukio mbalimbali, kuna wakati anakutana na changamoto. Hapa tochi yetu imemwezesha kubaini jambo. Hem, tuungane naye Mwewe.
Jamani mnapoambiwa mchukue tahadhari kabla ya hatari, basi Mwewe ataonesha maana msemo huu kutoka katika eneo hili la Mwenge jijini Dar es Salaam. Jamani, hapa kuna kuendelea ujenzi wa barabara hii, ndipo ilipo nguzo hii ya nyie watendaji pendwa wa Mwewe kote nchini. Kwa mbali unaweza kuona tatizo ni dogo tu. Na kwa kweli utafurahi kuona uwezo wa nguzo hii iliyobeba waya za umeme wa kilovolt 32 inavyoweza kustahimili mzigo huu. Lakini kwa jicho la Mwewe, yeye ameona hali ni tofauti, na ndipo alipoamua kushusha mbawa zake hadi kwenye shina la nguzo hii. Du, mumeiona ilivyooza hii? Taratibu taratibu, mumeiona jamani? Nauliza tena, mumeiona jamani jinsi ilivyosimama dede ikisubiri msaada kutoka kwenye waya hizi zilizopitisha umeme mkali? Ndiyo, na ndiyo maana Mwewe akawaambia chukueni tahadhari kabla ya hatari, maana msipoenda kuibadilisha, mtu akiigusa tu hata kwa mti utasikia hiyo chali. Kwa kuwa nyie ndiyo wenye weledi wa miundombinu hii, na mara zote Mwewe anapowaonesha mmekuwa mkifanya jambo, basi hapa Mwenge hali siyo shwari. Ndugu zangu, inawezekana mnapita hapo kila siku, lakini pengine macho yenu yamekuwa hayaoni. Basi Mwewe ameonesha ili mkachukue hatua. Mwewe amemaliza kazi yake, ni kuonesha tu, mengine anawaachia wataalam kutoka eneo la Mwenge. Kama unatokea stendi ya bajaji kuelekea kiwanda cha dawa cha Shellis, Mwewe ameonesha, halafu huyo anaruka zake.
Huu ni msimu mpya wa Clouds TV, hutojutia. Tunakwenda katika mapumziko mafupi.